Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu anayetuneemesha kwa neema zake nyingi sana, na leo alhamdulillah ametuneemesha neema kubwa ya kutuwezesha kuwakumbuka ndugu zetu wagonjwa katika hospitali hii ya Ocean Road. Nianze baada ya shukrani hizo kujitambulisha kwa majina. Naitwa Sheikh Walidi Alhadi Omar Kawambwa, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Alhamdulillah, tumeingia katika wiki ya Maulidi. Kama inavyojulikana, moja katika sikukuu za nchi yetu ni sikukuu ya Maulidi. Sasa kabla ya kufika siku ile ya sikukuu, tuna wiki moja tumeita wiki ya Maulidi. Wiki hii tunarandana na shughuli nyingi sana za kusherekea sikukuu ile, ikiwemo jambo hili la kutembelea wagonjwa, lakini leo tuliamka na jambo la usafi. Mji wote wa Dar es Salaam kwa jiografia ya wilaya zake tano tumefanya usafi katika mahospitali na masoko mbalimbali. Binafsi nilikuwa katika soko la Feri la samaki, lakini nikawa na Muhimbili. Lakini vile vile tuna zoezi hili la kutembelea na kuwafariji ndugu zetu wagonjwa. Tunajua wagonjwa wapo ambao wanao ndugu wanaowasaidia, lakini kadhalika kuna wagonjwa wengine maskini ya Mungu hawajui watakimbilia wapi. Kwa hiyo ugonjwa wa kwanza ni yale maradhi aliokuwa nayo, lakini ugonjwa wa pili ni kwamba nani watamlilia. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa wote hawa. Tunajua moja katika njia ya mauguzi ni kufariji, na sisi tumeambiwa tuwafariji wenzetu. Kwa hiyo tumekuja leo hospitali ya Ocean Road kwa sababu ya zoezi hilo, kuwafariji ndugu zetu waliokuwepo hapa ambao Mungu amewapa mtihani wa maradhi. Kikubwa ni kule kuja kwetu na kujitoa kwetu, hicho ndio kikubwa. Lakini kidogo tumekuja na zawadi hizi ambazo ni ndogo sana, ambazo thamani yake haishindi thamani ya kujitoa kwetu kwa moyo wetu. Tunaomba mzipokee kwa niaba yao na kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Ocean Road, lakini kwa niaba ya Watanzania wenzetu wengi sana, akiwemo Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye yeye siku zote anatuagiza, anatuhimiza na anatuhamasisha kufanya mambo haya. Kwa hiyo kwa haya machache tunakabidhi zawadi hizi chache kwa moyo wetu wa wiki ya Maulidi. Asanteni sana.
Kwanza anapenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa Mary Batazari Haule, ni mkurugenzi wa huduma za uuguzi hapa Ocean Road. Kwa niaba ya taasisi ya Ocean Road tunapenda kuwashukuru sana kuja leo kuwatembelea wagonjwa wetu na kuwafariji. Kama mlivyosema, hii wiki hii ni wiki ya huduma kwa watu mbalimbali. Mmefanya usafi, lakini mmekuja hapa kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa. Hawa wagonjwa wanatoka mbali sana, wanatoka mikoani, kuna wengine hawana ndugu kabisa hapa. Kwa hiyo wanakuja hapa na jambo kubwa kwao ni faraja. Tunajua wanapata matibabu ya mionzi, wanapata matibabu ya chemotherapy au tiba kemia, lakini bado wanakuwa na msongo wa mawazo, wametoka mbali, matatizo yao ni magumu, kuna wengine wamekata tamaa. Kwa hiyo kuwapa faraja ni kitu kikubwa sana, na kama tunavyosema dua ndo kila kitu. Hata na sisi tunaelewa spiritual support kwa wagonjwa wetu ni muhimu sana. Tunampatia tiba ndiyo mionzi, atapata chemotherapy, lakini tiba ya kiroho ni muhimu sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuja kuwafariji wagonjwa, kuja kutoa dua na kutoa huu msaada ambao mmeleta. Na mimi napenda kumshukuru Mama Samia, rais wetu wa Tanzania. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa juhudi zote ambazo wanazifanya katika kudhibiti mambo ya saratani. Lakini tukae tukijua saratani inatibika ukiiwahi, lakini ukichelewa hata hivyo tutatoa tiba shufaa tuweze kukupa nafuu uweze kuendelea na maisha. Kuna huduma za uchunguzi wa awali nazo ni muhimu sana katika ngazi zote za hospitali. Kwa hiyo napenda tena kumshukuru Rais wetu Mama Samia kuwezesha hizo huduma ziendelee na waziri wetu wa afya. Hizi huduma zipo katika level zote. Kwa hiyo kila mtu ni lazima uende Pima afya yako ijulikane, tuweze kuzuia. Uchunguzi wa awali ni muhimu sana. Tunawakaribisha sana.
Asante.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa namna ya pekee mimi naomba nijitambulishe kwa majina, naitwa Nanzoke Mvungi. Mimi ni kaimu mkurugenzi wa huduma za tiba. Mimi mwenyewe ni daktari bingwa hapa. Mkurugenzi wa tiba hayupo, yupo safarini. Lakini kipekee kabisa tangu nilivyopewa barua hii na mimi nishiriki kama mkurugenzi mwenzangu hapa, nimefurahi na nikafarijika kuona kikundi hiki cha watu wa imani wanapenda kutimiza mambo ambayo yanaendana na imani yao. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kutufikiria na mkaona katika wiki hii ya kuijali jamii, katika kujali huduma wiki hii ya Maulidi, basi mkaona na sisi familia ya Ocean Road tuwe sehemu ya hiyo wiki yenu. Tunawashukuru na tunawakaribisha sana sana. Hata mwaka ujao tena najua kutoka kuna Maulidi, kama Mwenyezi Mungu atatupa uhai, msituchoke.
Hatuwezi kuwachoka, ni jambo endelevu.
Karibuni sana. Karibuni sana. Lakini lingine ni wito tu, tuko wengi hapa, tuko kama 50 ninavyowaona. Wakati mwingine pia tunaweza tukautumia huu wakati sio tu kuwagusa wagonjwa, na sisi tukapata bahati ya huduma za uchunguzi.
Ni kweli.
Nafikiri mpaka mwakani kama mtakuja au miezi michache ijayo, mashine yetu ya PET scan itakuwa tayari. Huduma za uchunguzi zipo kwa wakina baba na wakina mama. Nyinyi mkishasema mnakuja, basi tunajiandaa. Kwa hiyo tuzitumie, na nyinyi jamii ikielewa kwa kupitia imani, basi jamii yote ishaokoka. Kama alivyokwisha kusema mkurugenzi wa uuguzi kwamba saratani ikiwaiwa, ikiwa kwenye hatua ya kwanza ya pili, matokeo yake ni mazuri sana. Lakini kwa bahati mbaya kwa sisi tulioko kwenye nchi hizi, mara nyingi saratani zetu watu wanakuja kwenye hatua ya juu, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo uokoaji au tiba kamili inakuwa ngumu, imeshachelewa. Kwa hiyo kama alivyokwisha kusema kwamba kuna huduma ya tiba shufaa, kwa hiyo tunapunguza makali. Sasa hatutaki wataalamu kusema tu tunaishia kwenye kupunguza makali.
Nataka kuponyesha.
Tunataka tuwatibie, tukutane na nyie barabarani, tuimalize kabisa, tuzuie na tuimalize ile saratani, ili watu watoke na ile dhana ya kwamba saratani haitibiki, bali saratani inatibika na inaponyeka kabisa.
Na kuzuia.
Karibuni tena na tena Ocean Road. Hii ni familia yenye upendo, lakini kwa sababu nyinyi ni watu mmetoka pia kwenye imani, tunaomba muendelee kuwaombea watumishi wa afya wa hapa, kwa sababu pamoja na kwamba tutawaombea wagonjwa, basi muendelee kutuweka kwenye sala sisi ambao tunafanya huduma ya hapa, na sisi tuwe na moyo wa upendo katika kuwajali hawa wenzetu.
Tutafanya dua ya pamoja tukimaliza.
Karibuni sana Ocean Road.
Shukrani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta shafi wa shifihim innaka ala kulli shay'in qadir. Shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi sallallahu alaihi wasallam. Mkurugenzi ataeleza habari zako zote.